Nikwambie, kuna watu wengi wanaweza kupuuza maombi, wanafikiria wanaomba ni wamaskini, ya kwamba umekosa kazi, mtu ana chochote, mtu ana ndoa, mtu ana watoto, mtu bizinesi yake haviko sawa, watoto wake hawako sawa, ndio kwa maana anaenda kuomba. Lakini hatuombe ili tubarikiwe na vitu, tunaomba ili tujitayarishe na Mungu, ili azidi kuwa kingo letu na kutuwezesha tuitwe watoto wake. Kwa ajili ya kuitwa mtoto wa Mungu ni safari, ni kazi, ni kujitolea ili uitwe mtoto wa Mungu. Kwa hiyo kuna vizuizi na vikwazo vinavyofanya watu wengi wasiitwe watoto wa Mungu. Wanapofuata tamaa, tamaa ya vitu, tamaa ya mwili, ndipo hautampendeza Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa ajili ya kuwa kiroho, inatakiwa kukuwa na neno la Mungu ndani mwako. Ndio kwa maana watu wengi wanachukulia kawaida kawaida, kwa sababu mawazo, mipango yao iko kwa vitu. Hatuombe ili tupewe, tunaomba kwa sababu yeye ni Mungu anaopeana. Yeye anasema muniite, munipe hiyo besi hii nani mmeniangalia. Tunaomba yeye anapewa mamlaka, yeye anapewa nguvu ili atutendee, ili atuonekanie kulingana mipango yake na kusudi lake. Amen. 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 Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi mazuri. Chapie Yesu makofi mazuri. Chapie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo katika mkutano huu na siku ya leo takuongelesha, na usichukulie maombi kawaida. Usipokuwa na lengo, kuwa sawa. Ukiona kwamba hauna maono, kuwa sawa. Lala usingizi, kula shiba vile unavyotaka, hakuna mtu anakuforce. Lakini ukitaka kufaulu katika safari hii, ingia kwa maono ili umwambie Mungu shida zako. Na kila wakati Mungu anapoongea ana sababu. Ndio kwa maana Mordekai alipoongea walisikia. Mordekai alipowaambia walimsikia, na wote Wayahudi wakaingia maombi. Lengo kuu ilikuwa maisha yao isibaki hivyo, maisha yao yabadilika, kwa sababu kuna mtu aliyokuwa amesimama, amepanga. Unaweza kuwa sawa kwa sababu kuna uhai, lakini haujajua ni nini ambacho wanachokupangia. Unaweza kuwa uko na ndoa, uko sawa, hakuna chochote unaweza kutafuta, lakini haujui kile wanachokutafutia. Unaweza kuwa na kazi, unaweza kuwa na business yako, unaweza kuwa na watoto, kila kitu, kuna afya nzuri, uko na amani na umoja katika ndoa yako, lakini haujui kile ambacho wanachokupangia baadaye. Na anaoomba anazuilia mipango na kusudi la Ibilisi, kwa sababu yeye ni simba na nguruma usiku wote. Anatafuta mtu wa kupepeta, anatafuta ni nani ambaye anaiba. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna kamuva kidogo nilioji, na ili movie ikanikumbusha kitu, nikanizidi kunifunza. Kuna mama moja ambaye alikuwa na mume wake na amefariki. Walitesa sana na mume wake wakapata mali, lakini mama akakufa. Alipofariki mume akabaki na mali, na mume akatamani kutafuta mke mwingine, na mke aliyotafuta ni mke ambaye ana maono, mke ambaye ana nguvu, mke ambaye ana msaada. Mke akakuwa na mipango ya kuua mume ili abaki na mali, ambaye alipata mwanaume wametafuta na mke mwingine. Alipomwipikia chakula asubuhi, amewekea mume wake, anajipanga ili aende, na mume, mke anabeba sumu, anaweka chakula, lakini Enda aite mume wake kwa chumba. Na mke alipoenda aite mume wake, ule maiti, ule kifo akaonekana kwa chumba. Nyumba ikablock. Na hawakufunga nyumba, lakini walipoingia nyumba ikablock na kifunguo imebaki nje. Mume akaanza kutafuta, wakaanza kutafuta ufunguo mlango, haikufunguliwa. Wakang'ang'ana wafunguo, haikufunguliwa hadi dakika na muda wa kwenda, lakini mume akaforce na mlango ukafunguliwa. Baada ya mlango kufunguliwa, wakaenda ili waende wakule. Alipofika mke anamuongelesha, anamzubalisha ili mwanaume akula kufe, yeye baki na mali. Sasa angalia vile maajabu. Ile roho, kuna mtu aliyokuwa anatengeneza gari, anaosha gari ili boss akuje achukue gari enda kazi. Ile roho ya kifo, ile roho ya mauti, ule mfu akaenda kuingia ndani ya ule mfanyakazi aliyokuwa anaosha gari, akaingia mbio. Mzee amenawa mikono, anaweka mkono kati direct, ile roho iliyokuwa ndani ya ule mtu ikaanza kuongea, ikamwambia boss, usikule ni sumu, boss, usikule ni sumu. Ni nini kilichokuwa kinaongea ndani mwake? Ni ile roho ya mauti iliingia ndani mwake, kwa sababu ule mtu hakuona vile walivyokuwa wanamwekea sumu, lakini roho iliona na roho ikaanza kuongea ili kumlinda kabisa. Alipomzuilia na ikakuwa fujo, mwanamke akakasirika, akasema ule ni kichaa. Yeye akamwambia hapana, si kichaa. Akasema unataka kuniharibia ndoa. Kisha mwanaume akamwambia wewe kula basi, kula wewe chakula, kama hautaki vile huyu mtu amesema, wewe kula na mimi nikule. Mama akakataa kabisa, akakataa. Baada ya pale akakuwa kichaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo kitu imenifunza kitu gani? Ni kumaanisha katika maisha yetu kuna vizuizi vingine vinavyokuja ni kusudi la Mungu ili kuokoa maisha yako. Unaweza kuwa na mipango fulani, unaweza kuwa unategemea kazi fulani, unaweza kuwa unategemea safari fulani, mambo fulani, lakini kumetokea vizuizi, aujue kusudi la Mungu. Inaweza kuwa ni kupoteza maisha yako, lakini Mungu anakuzuia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kwa maana tunaomba ili Mungu atusaidie tusiingie kwa kusudi la Ibilisi, kwa sababu ana mipango anayotupangia usiku na mchana kabisa, anakupangia. Lakini ukizama kwa maombi utazidi kuwa kiroho, yeye pia ako kiroho. Utapozama kwa maombi unazidi kuwa kiroho ili kuharibu mipango yote anayokupangia ulimwengu wa giza. Lakini usipokuwa kiroho atakutenda na atakupata, kwa sababu kitukio chochote kinachokuja katika maisha yako utatafuta jibu kwa haraka. Hautafikiria ya kusema inaweza kuwa Mungu amenipangia, inaweza kuwa Mungu ananiongelea, inaweza kuwa Mungu anakusudia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika maombi haya, ijapo hauna jambo ya kumwambia Bwana, wewe umshukuru tu, utafute tendo la shukrani ulete. Lakini wale ambao wanaokuwa na jambo, inatakiwa kuwa na uchungu. Wale watoto wako nje, mnawaangalia wako nje ama wako wapi? Inatakiwa ukuwe na jambo, ndipo utaomba, ndipo utaomba. Hautaona thamani ya kitanda chako, hautaona thamani ya kushiba, hautaona thamani ya kufurahia, Lakini utalala kwa mavumbe, utalala chini, utamtafuta Mungu ili azungumze na wewe. Mungu ninaokuambia anaongea. Mungu ninaokuhubiri anaongea. Mungu ninaokutabiria anaongea. Jina la Bwana lipewe sifa. Nadhani jana tuliongelea namba 5. Leo sijui kama nitamalizia namba 6 kwa ajili ya muda, sababu kesho ni Friday. Kesho ndio nitaimalizia kama yote 10. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Namba 5 6. Tunazungumzia kuhusu maombi ya mlima, mahali ambapo tunapozungumza na Mungu. Na tumeongea point 1, 2, 3, 4, 5 na leo tunaongelea 6. Haya ni mafunzo mazuri ambayo unaweza kufika viwango vya kwamba ninapanda mlima kwenda kuomba, ya kwamba ninaenda kujizila kanisa siku 2 3 nikaombe, lakini ni nini ninaweza kumwambia Mungu? Ukiingia kwa mafunzo haya utajua kipengele kipi ambacho unaweza kusoma na kufuatilia ili ujaze na maombi yako, kwa sababu maombi, wengi wanaomba bila neno la Mungu, haina jibu. Haina jibu. Unaomba na utachoka, unaomba na utachoka. Lakini maombi ya mtu ambaye anakuwa na ufunuo iko tofauti. Jinsi anavyoomba ni tofauti na mtu ambaye yuko na ufunuo. Mtu ambaye hayuko na ufunuo atavichoka, atalia, manake ataona kwamba ni mzigo. Lakini mtu anayokuwa na ufunuo ana uchungu. Kwa ajili uchungu uishe ni wakati anapopata jibu ya maombi yake. Nimeshawahi kufanya maombi haya na nilifanya siku 7, lakini Mungu ameniambia nilifanya siku 21. Nilipofanya maombi haya siku 7, sikuli na kunywa usiku, saa zingine sikunywa, nalala bila kuoga na nguo moja wiki nzima. Nilipomaliza maombi yangu nikaambia Mungu mahitaji yangu. Nilipomaliza nikaoga nikasafiri. Niliposafiri nilipokea kibali, nikapokea kibali, nikapewa mizigo ya 400,000 na kitu, nikapewa ya kwamba chukua tu enda nayo, chukua tu 400,000 na kitu. Na nina uhakika siifanyake bure kama Mungu ameniongelesha. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nisipopata matunda yake kuna sababu. Inatakiwa maombi yakuwe na jibu. Ukiomba maombi hakuna jibu, ujiangalie vizuri, au kujipanga wakati ulipoingia maombi, ama au kujua kuomba wakati ulikuwa kwa mafunzo. Endapo haujawahi kuomba, Mungu akusaidie, ingie kwa maombi haya, ingie kwa maombi haya. Endapo una mahitaji, mambo makuu, jikonekte kwa hiyo neno. Ni siri kubwa ambayo Mungu ananisaidia nayo. Yesu Kristo na wanafunzi wake alikuwa na siri, kwa sababu alijua dhamana ya maombi. Yesu Kristo Roho Na anaporudi asubuhi inatakiwa apate jibu ya maombi. Mpendwa, usichukue maombi kama ni system, kwa sababu watu wengi wamechukulia kwamba ni jina ambayo wanakula kupitia huko. Sisi ni waombezi, wakikuja kukuombea wawapa chakula, wawapa vitu. Kuna wengi wanachukulia huduma kwamba ni njia wanaotumia ili wapate chakula, lakini ninakwambia anaoomba na ufunuo atapata ushindi na Mungu atamjazia kulingana hadi ya moyo wake na vile ambavyo au kuomba Mungu atakupea. Na Yesu alipokuwa anaenda naomba narudi, jibu ya maombi ilikuwa. Na wewe utamani upate jibu ya maombi, utamani upate jibu ya maombi. Ukikuwa kiroho, mwili utachoka, lakini utauvuruta tu na utakubali. Mawazo itachoka tu, lakini utaivuruta tu, itakukubali. Usipokuwa kiroho, mwili utakulemea, hautaweza, kwa sababu hauna lengo. Yesu alikuwa na lengo, kwa sababu alikuwa amepewa kazi, utakufa na kufufuka. Kwa ajili hiyo itimilika, apate ile mchumba, inatakiwa katika maombi ile mbingu ifunguliwe. Maombi hufungua mbingu, maombi inafungua mbingu. Japo maombi inafungua mbingu, maombi ina uwezo na mamlaka pia ya kufungua vyote ambavyo waliiba na wakazika, vyote ambavyo waliua. Maombi ina uwezo na mamlaka ya kufufua kilicho chako. Maombi japo imefungua mbingu, ina uwezo na mamlaka ya kukupea kulingana hadi ya moyo wako. Leo tunazungumzia namba 6. Maombi yatasababisha upokee utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Maombi yatasababisha upokee utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Kwa nini utukufu wa Mungu? Ni kumaanisha pia kuna utukufu wa Ibilisi, kuna utukufu wa madhabahu na kuna utukufu wa laana. Acha nikuambie, shetani ni mjanja. Kwa ajili shetani apate maisha ya mtu, anakutoa kwa njia inayofaa ili ulaniwe na mtu, ulaniwe na watu, uchukize mioyo ya watu, ili ilana yote, maneno yote wanao.